Wajumbe watano wa kamati tendaji. Mara ya kwanza tulivyopiga kura, Kajuna alipata kura 16, Richard alipata kura 23, Msabaha alipata kura 11, Shabani alipata kura 26, Rajabu alipata kura 25, Majidi alipata kura 26, Silvanus alipata kura 10, Ali alipata kura 23, Sefu Saidi alipata kura 12. Washindi watano, amini tuseme wale watano wa kamati tendaji, namba 1 mpaka namba 4 tulikuwa tumepata, namba 5 walikuwa wamegongana na uchaguzi ukarudiwa na matokeo yakawa kama ifuatavyo. Kajuna alipata 17, Majidi alipata kura 18. Kwa hiyo napenda kuwatangazia wajumbe watano wa kamati tendaji ni hawa wafuatao. Shabani Huseni, hongera. Rajabu Mtepa, hongera sana. Ali Mashaka, Richard Ernesti na Majidi Saidi. Mwenyekiti alikuwa anapigiwa kura ndio na hapana. Mwenyekiti ni Thomas John, amepata kura 32, zilizoharibika ni 2 ambazo mliandika hapana na zilizomkataa hakuna. Makamu mwenyekiti ni Hamisa Mohamed, kapata kura 32, kura zilizompa hapana ni 2, kura zilizoharibika hakuna. Katibu Shabani Mrisho, kura alizopata ni 34, zilizomkataa hakuna, zilizoharibika hakuna. Katibu msaidizi Marceli Bundala, kura alizopata 32, kura za hapana 2, kura zilizoharibika hakuna. Mtunza fedha Thabiti Sansa, kura alizopata 35, zilizomkataa hakuna, zilizoharibika hakuna. Katibu mwenezi John Daniel amepata kura 34, zilizomkataa yani hapana ni 1, zilizoharibika hakuna. Kwa hiyo naanza kutaja kuanzia mwenyekiti mpaka wajumbe watano wa kamati tendaji. Mwenyekiti ni Thomas John, makamu mwenyekiti ni Hamisa Mohamed, katibu Shabani Mrisho, katibu msaidizi Marceli Bundala, mtunza fedha Thabiti Sansa, katibu mwenezi John Daniel. Wajumbe watano wa kamati tendaji: Shabani Huseni, Rajabu Mtepa, Ali Mashaka, Richard Ernesti, Majidi Saidi. Napenda kuwashukuru tena kwa mara ya pili kuwa watulivu mpaka kupata viongozi wetu. Viongozi wetu au wenu mmewachagua nyinyi wenyewe kwa kujua ubora wao na watendakazi. Mwenyekiti ana kazi kubwa sana. Katibu,
Naam.
yaani katika injini ya tawi wewe ndio injini.
Sio maana najiita Faisal.
Yaani ukifeli tu tumefeli.
Felisha wote.
Cha wote.
Naomba ujitahidi. Hawa sitaki siku nyingine nikija nikute hapa pamejaa. Ni mwanzo mzuri, mwitikio mzuri. Wanaweza wakawa walikuwa ni watu wengi, lakini huwa kuna kujitokeza shida mbalimbali. Mfano leo ilikuwa ni Jumapili, unaweza watu wakawa walikwenda kanisani. Leo ni Jumapili Toronto, na kesho watoto wanafungua shule, unaweza kukuta kuna wazazi wako kule kukimu majukumu ya watoto. Lakini yote kwa yote, nashukuru tumechagua uongozi na uongozi unatambulika. Muda wote, saa yoyote mkipata shida, nadhani mnafahamu ofisi yenu ya mkoa ilipo. Katibu mwenezi, kazi yako ni sawa na katibu, japo katibu anaandika sana.
Ila wewe kazi yako kubwa ni kuvuna wanachama. Tutafutia uvunguni wapi hadi makaburini kama wanaweza kufufuka. Tunataka wanachama. Hiyo ndio kazi yako kubwa. Mwenyekiti, katibu, mkiwa mna mkutano wenu hapa, yaani mwenezi lazima awe wa kwanza ili kuanza kutafuta watu wa kuja kwenye mkutano. Na mwenezi huyo huyo anatakiwa tuongezee wanachama hapa. Kwa hiyo mtajua jinsi ya kufanya ili mpate wanachama.
Mimi naitwa Thomas Maganga, ni mwenyekiti wa tawi la Usule. Naweza kuzungumzia mambo machache tu. Ni kwamba mimi nitajitahidi tawi la Usule lisizubae wala lisizorote, na nitazidi kuhamasisha watu kwa hali na mali ili tuendelee kupigana sisi kama Yanga. Najua sisi ni wananchi na tunajituma kwa hali na mali ili Yanga iweze kusonga mbele. Popote pale Yanga ilipo na sisi tupo. Najua sisi ni wanaume, ni wananchi, tuna uwezo wa kujituma popote. Yanga daima nyuma mwiko, tutapigana nayo popote ilipo. Najua hata leo hii tarehe 16 Januari ndo tumechaguliwa, tumejikabidhi wenyewe, na tunajua leo hii hata Coast pia alipo leo anakufa kwa hali na mali, vyovyote vile. Kwa hiyo nashukuru wananchi kuniamini. Najua hao ni wananchi wa Usule, na si Usule tu, nitapigana Tabora nzima popote ilipo, niungane na uongozi mzima. Sina mengi, najua nitapigana, Yanga itaendelea kusonga mbele. Mimi nawaahidi wana Usule, mojawapo wanachama wote wa Usule, kwamba Yanga ni yetu popote ilipo, tusikatishwe na tamaa. Sawa, inapopata matokeo mabaya si tuungane nayo moja kwa moja, bega kwa bega. Najua mwaka huu Yanga yetu iko vizuri, tuna Mayele na leo tumeongeza mtu mbele, tuna Faisali. Kwa hiyo tutapigana nayo kwa bega kwa bega. Mwaka huu tunachukua kwa vyovyote vile. Yanga mwaka huu ni bingwa kwa hali na mali, hamna mtu wa kutuzuia, na leo tunashinda kuanzia 2 kuendelea.
Naitwa John Daniel, ni katibu mwenezi wa tawi la Usule. Kwanza mimi naweza nikatoa maelezo yafuatayo kuhusiana na tawi letu na wanadai Yanga African kwa ujumla, kwamba kwanza ni wamoja, pili wana chachu ya ushindi na hususa imechangizwa na klabu yetu ya Dar Young Africans baada ya kuwa inafanya vizuri na ina wachezaji ambao wako vizuri, wachezaji wa kimataifa. Hivyo mimi kama katibu mwenezi nitahakikisha wanachama wanaongezeka kwenye tawi hili, lakini vile vile nitahakikisha tunakuwa na umoja katika tawi letu. Nyuma mwiko, mbele daima.